Sisi kama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mbeya Vijijini tukaamua kuanzisha kitu kinaitwa tuzo ili kuleta hamasa kwa wanachama wote, sio sisi tu wa Mbeya Vijijini. Tunatamani hili jambo liwe kwenye majimbo, mikoa mpaka taifa, ni taifa zima lifanye kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Lakini pia tunatamani kufanya mambo makubwa sana kama Getruda Chadema Award. Mimi ni mdhamini wa shughuli hii. Shughuli ya tuzo hizi ni ya chama, lakini mimi ni mdhamini, lakini sijawanyima wengine fursa ya kuingia kudhamini, maana ya kwamba kuna watu walitamani kufanya vitu vikubwa kwenye chama chao, lakini wakashindwa wafanye nini na watapitia wapi, lakini wakaona waniambie nifanye jambo kama hili. Wanachama wakakusanyika wakanielekeza kwamba Getruda, tunatamani ungefanya moja, mbili, tatu. Mimi nikatumia fursa hii kulifanya jambo hili la tuzo Mbeya Vijijini. Shughuli yetu itahusiana na tuzo mbalimbali. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya kuleta hamasa kwenye jimbo letu, na si majimbo mengine tu. Majimbo mengi yamelala kama jimbo la Mbeya Vijijini. Tunapotamani kusema tunatamani kuchukua nchi, hatuwezi kuchukua nchi bila kujua tupo hai au tumekufa. Ndio maana nikaona kwamba kama Mbeya Vijijini, kama Getruda Chadema Award, nikaamua kutengeneza kitu kinaitwa tuzo. Tuzo, kuna tuzo ambazo zitakuwa za kushindaniwa na kuna tuzo ambazo zitakuwa sio za kushindaniwa.
Tunatarajia kuwa na tuzo zisizopungua 15 ambazo sasa zitakwenda kuinua morali kwa wanachama, kwa watu wasio na chama, itainua morali kwa wafanyakazi na Watanzania kwa ujumla, ili wakipende chama chetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Shughuli hii imelenga kujenga na kukuza umoja na ushirikiano kwa wanachadema wote nchini. Lakini pia hii shughuli si tu kwa ajili ya jimbo la Mbeya Vijijini, ni shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika nchi nzima.
Tunatamani kama wanachama tuone vitu kama hivi vikisogea kila jimbo na kila kata, na ikiwezekana ziwepo hata tuzo za kata, ziwepo tuzo za mikoa, ziwepo tuzo za kanda. Kanda itambue vipaji na vipawa vya wanachama kwenye maeneo yao husika. Wanachama wetu, tuna wanachama wengi, lakini walio wengi kimsingi wamekata tamaa. Ukicheki ni kama vile wamezimia mioyo, lakini tunapoleta hiki kitu kinaitwa tuzo, tunawaamsha, tunaamsha morali ya ujenzi wa chama ndani na nje.
Chadema ni chama honest. Watu ndio hawapo honest, lakini chama it's very honest. Kama mimi napenda watu wenye msimamo. Huwezi ukahama kwa sababu ya fulani amehama, nimfuate. Mimi nimependa Chadema, nimeingia mimi kama mimi, hamna mtu mwenye aliniingiza, ni Mungu. Na nitoka Zambia nikaingia Chadema. Sijai kuwa chama chochote.